Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mwanafamilia, na asante kwako wewe ambaye tayari umekwisha kujisajili moja kwa moja katika familia yetu ya JAhctive TV. Asante kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel hii, lakini kama hujajisajili ni kusii kwamba unaweza kujisajili mwenyewe bure kabisa na kuwa mwanafamilia wa JAhctive TV ambaye tutatambua mchango wako vyema kabisa na tutakuwa tukijibu na kuyasoma maoni yako vile ambavyo unatuandikia. Ili kujisajili bure katika channel yetu ya JAhctive TV, na kusii gusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo linaonekana hapo, na moja kwa moja utakuwa umejisajili bure kabisa kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka kila siku kupitia channel hii ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi, kama leo ambavyo tumeona Young Africans kule visiwani Zanzibar wakizindua rasmi heka heka ama wiki ya kuendelea kutoa hamasa kuelekea mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa tu ya makundi dhidi ya National Ahly, na hii ni mara baada ya kuchapwa mabao 3-0 katika mchezo wa kwanza ambao waliucheza ugenini huko Algeria dhidi ya klabu Belouizdad. Sasa mchezo wa pili ni dhidi ya National Ahly ya Misri, na mchezo huu safari hii Young Africans watakuwa nyumbani jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa kualika klabu ya Al Ahly ambaye ndiyo bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 2 ya Disemba ya mwaka 2023. Mchezo utachezwa majira ya 1 kamili usiku. Kila mwananchi, kila mwanasoka anatamani kwenda kushuhudia mchezo huu. Kumbuka siku hiyo mnyama Simba atakuwa akishuka dimbani dhidi ya klabu ya Jwaneng Galaxy ya kule Botswana, na Simba atakuwa ugenini. Lakini miongoni mwa michezo ambayo inatazamiwa na inasubiriwa kwa hamu na wanasoka wengi ambao si tu wananchi lakini wote wapenda soka, hata mashabiki wa Simba pia, ni kuweza kutazama mchezo huu kati ya Al Ahly dhidi ya Young Africans. Ni timu ambazo hazijakutana kwa kipindi kirefu ama kwa miongo kadhaa kwa hivi sasa, ukizingatia pia Young Africans hajashiriki sana michuano ya ligi ya mabingwa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo hii inafanya timu hizi kuweza kukutana safari hii, Young Africans ikionekana kama klabu ambayo ina ubora mkubwa sana katika kikosi chake, ambapo imeweza kusajili vijana wengi wenye uzoefu na wazuri, lakini National Ahly pia ikitajwa kama klabu bora kwa sababu pia imeshiriki michuano ya African Super League ama African Football League, lakini pia ndiye bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mchezo wake wa kwanza ndo bingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ndio mchezo wake wa kwanza ambao Ahly alicheza, aliweza kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Medeama, na mwisho wa siku basi anakwenda kukutana na Young Africans ambaye naye ametoka kuchabangwa mabao 3-0 mbele ya klabu CR Belouizdad ya Algeria. Mambo yatakapo vipi ni kitu ambacho kinasubiriwa. Kule katika mchezo huo Young Africans wamekwisha kutangaza ni nani ambaye atakuwa mchezaji bora katika huo mchezo, ama huo mchezo ama hiyo mechi itakuwa ni ya mchezaji gani, ama ni special kwa ajili ya nyota gani ambaye pengine atakwenda kutakata. Tuliona katika michezo ambayo ilipita huko awali ambayo iliwapelekea Yanga kuingia tu ya makundi, basi waliweza kutangaza Max Day, na Max hatimaye akafanya vyema zaidi katika mchezo ambao ulikuwa ni dhidi ya Asasi ya Djibouti katika hatua ya awali kabisa ya mtoano ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini mchezo wa pili ilikuwa ni dhidi ya Al Merrikh ya Sudan, na ilikuwa ni Stephane Aziz Ki ambaye alichaguliwa kama mchezaji, na mwisho wa siku ilikuwa ni Key Day, unaweza kaita hivyo, watu wakabeba funguo, kila mmoja akiwa na funguo zake katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Safari hii ni Baka Day. Tumeona imezinduliwa pale visiwani Zanzibar, na wakaweza pia kutaja sababu za kimsingi za kuweza kuzindua hii siku ya Baka katika visiwa vya Zanzibar, na mwisho wa siku ikatajwa sababu kubwa ni kwamba Baka ni mzaliwa wa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo wao wameweza kwenda kuizindua siku hiyo. Na kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, klabu ya Young Africans imezindua Baka Day, ambapo ni heshima kubwa kwa beki wa kikosi hicho cha wananchi Ibrahim Bacca kutoka Zanzibar. Kwa hiyo Yanga watawalika mabingwa watetezi wa kombe hilo Al Ahly ya Misri, ambapo mchezo utapigwa Disemba 2 kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Al Ahly atashiriki mashindano ya klabu bingwa, na safari hii basi atakwenda kuvaana na Young Africans ambao hawajakutana kwa kipindi kirefu. Hasa tusubiri. Wananchi wameambiwa wavalie msuli, kila mmoja kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo huo. Wakati wananchi wakijiandaa kuelekea katika mchezo huo, tunaona vile ambavyo shirikisho la kandanda Afrika CAF wakiweza kutoa listi ya wachezaji ambao wamefanya vyema zaidi katika mchezo ama michezo ya kwanza kabisa ya hatua ya makundi ya ligi mabingwa ambayo tayari imepigwa. Tumeweza kushuhudia vilabu mbalimbali vikitakata, wengine wakichabangwa na wengine wakiweza kupata ushindi mzuri. Lakini team of the week ama kikosi cha wiki ama timu ya wiki ambayo imetolewa, basi mwisho wa siku tumeweza kuona Young Africans wakiingiza takriban wachezaji watatu, tukimuona Max Mpia Nzengeli, lakini Pacome Zouzoua sambamba na Yao Attohoula Kouassi naye pia akiingia hapa. Yao ni beki nambari 2, Pacome Zouzoua kiungo nambari 8 ama namba 10, lakini pia Max Mpia Nzengeli akicheza namba 7 na mara nyingine namba 11 na 10, naye pia akiingia katika kikosi cha wiki ambacho kimeweza kubainishwa hapa. Lakini Mamelodi Sundowns ambayo inatajwa kama ndio klabu bora kwa sasa Afrika, pengine kwa misimu ya hivi karibuni, ikiwa imeonyesha jitihada kubwa kweli kweli, imeingiza wachezaji wawili pekee na imeingiza mchezaji ambaye ni goalkeeper ambaye ni Ronwen Williams, lakini sambamba na winga nambari 7 ambaye ameingia hapa ni Khuliso Mudau, naye pia ameingia katika kikosi hiki bora cha wiki. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns wameingiza wachezaji wawili. National Ahly ambaye ndio bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika ameingiza mchezaji mmoja pekee, Atayati Allah, ambaye huyu ni beki nambari 3. Lakini klabu ya Jwaneng Galaxy imeingiza beki wakati ambaye huyu ni Wisdom Ndon ambaye ameingia hapa kama beki wakati ambaye ameingia katika ingizo la wachezaji ambao wametajwa katika kikosi bora cha wiki. Lakini vile vile tumeweza kushuhudia pia klabu ya Medeama ambayo imefungwa bao 3-0 dhidi ya Al Ahly imeingiza kiungo nambari 6 ambaye ni Abdul Karim Watambala, naye pia ameweza kuingia. Lakini tumeona pia wachezaji katika klabu ya Pyramids, Isaac Mintia naye pia akiingia, Side Dioni ambaye huyu ni mshambuliaji kutoka klabu ya Belouizdad naye pia akiingia katika kikosi bora cha wiki, sambamba na mchezaji mwingine ambaye ameingia hapa ni Osama Faisal. Kwa hiyo tumeona vile ambavyo kikosi cha wiki ama timu ya wiki imeingiza wachezaji watatu wa Young Africans ambao wameonekana walifanya vyema zaidi licha ya Yanga kufungwa katika mchezo wa kwanza kule Algeria dhidi ya klabu Belouizdad, lakini wameingiza wachezaji watatu Yao Attohoula Kouassi, lakini pia Pacome Zouzoua sambamba na Max Mpia Nzengeli wakiingia katika kikosi wakiwashinda hata kikosi cha klabu Belouizdad ambao wao walishinda bao 3, lakini wameingiza mchezaji mmoja tu katika team of the week. Sambamba pia na Mamelodi Sundowns ambayo licha ya kushinda bao nyingi katika mchezo wao wa kwanza, wenyewe pia wameingiza wachezaji wawili pekee katika kikosi cha team of the week. Utafahamu klabu ya Simba wenyewe licha ya kucheza dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kutoka sare ya bao 1-1, lakini hawajaingiza mchezaji yeyote katika kikosi cha timu bora ya wiki katika michezo ya kwanza kabisa ya hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani Young Africans inaendelea kutangaza ubora wao kupitia hiki ambacho kimeonekana kinaendelea kumpa kichwa afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe, akizungumza mengi kweli kweli na akisema kwamba Young Africans wamejipanga na watakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Ali Kamwe anasema tunataka tuwaonyeshe Man City jinsi ya kuifunga Al Ahly. Yaani Yanga kwa sasa wanashindana na Man City ya England jinsi ya kuifunga Al Ahly. Ali Kamwe anasema Disemba hii Al Ahly atashiriki mashindano ya klabu bingwa ya dunia. Maana yake kila habari inayohusisha ligi ya mabingwa Afrika, hasa watu watakaokuwa wanacheza na Al Ahly, Man City pia watakuwa wanaitazama. Kwa hiyo sisi kama Yanga tuna kazi ya kuwaonyesha njia Man City jinsi ya kumfunga Al Ahly. Tukishamfunga kwa Mkapa, wanaofuata watakuwa wamepata tempo jinsi ya kuweza kumfunga ama template. Lakini hayo ni maneno Ya meneja wa habari na mawasiliano Young Africans Ally Kamwe akizungumza leo huko visiwani Zanzibar wakati wakizindua siku ya Baka kuelekea kilele ama kuelekea mchezo huo ambao watakwenda kucheza dhidi ya National Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Jumamosi ya Disemba 2, 2023. Ni mchezo ambao tunausubiri kwa hamu kubwa kweli kweli, kila mmoja kuweza kuona mchezo huu utakuwa na taswira gani, mchezo huu utakuwa na matokeo gani kwa Young Africans. Wacha tusubiri tuone, nawe pia unaweza ukatuambia unatazama vipi mchezo huu. Wananchi wataweza kufurukuta mbele ya Al Ahly. Kumbuka Al Ahly anarejea tena Dar es Salaam akiwa na kumbukumbu kutoka sare katika mchezo ambao walicheza dhidi ya mnyama Simba ambaye alitoka sare katika mchezo katika michuano ile ya African Football League. Safari hii anarejea katika ligi ya mabingwa na anacheza na mtani wa Simba ambaye ni Young Africans, na Young Africans ikiwa ndiye bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu ambao umemalizika. Kwa hiyo anakutana mabingwa watetezi wawili, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara anacheza na bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo yatakapo vipi ni mchezo ambao tunausubiri, wacha tukaone mambo yatakayoweza kujiri hapo. Una maoni gani katika hilo? Usisite kutuandikia hapa katika chaneli yetu ya JAhctive TV, na maoni yako tutayatazama na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Endelea kukaa karibu na chaneli yetu ya JAhctive TV. Endelea kusubscribe channel hii, share na kwa wengine ili waendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua, endelea kutufuatilia na sisi tutakuhudumia.